E bana, B Level Bar au Blue Chawa Diamond Platnumz B Level Bar, namzungumzia Baba Levo, amejutia kile ambacho amekifanya kupitia ukurasa wake wa Instagram. Unafahamu ni muda mchache Baba Levo mara baada ya kupost kuhusiana na Anjella alikuja akafuta posti hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram na akawa please mashabiki zake bana. Sasa Baba Levo alipost kuhusiana na wimbo wa Anjella kuwa na siku moja na kufikisha views 200,000, lakini ninavyokuambia hapa wimbo huu hapo una siku moja na una views 900,000, naenda mwenye milioni 1 hivi. So hivi ndivyo ambavyo Baba Levo aliweza kupost na kufuta, lakini alipost wimbo huu hapo ukiwa na views 200,000 na akasema bila kigodoro hawawezi. Lakini akajibizana kidogo na Mwijaku kwenye uwanja wa comment na kumwambia Mwijaku arudi kwa AliKiba, hiki anachokishabikia sasa hivi amepotea. Baba Levo kufanya hivi kumemfanya yeye arudi kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuwaomba mashabiki zake samahani kwamba sorry ndugu zangu, sikujua kama mimi ni mkubwa hivyo. Alafu akaisindikiza na caption, da, sikujua bila mimi hawaendi. So Baba Levo anafanya hivi kuona kwamba tayari video imeshafikisha views wengi, na bila yeye kufanya hivi basi video isingeenda. Pia anajuta kuhusiana na post aliyoiposti mwanzo, lakini tayari nimekwambia hapa Anjella amefikisha views karibu 900,000 hivi, nenda milioni YouTube ndani ya siku moja, ukiachilia mbali ile post ambayo aliposti Baba Levo mchana kuhusiana na yeye kuwa na views 200,000 na bila kigodoro asingeenda. Baba Levo please mashabiki, wewe una nafasi pia ya kuniambia alikuwa sahihi kwenye hiki ambacho alikifanya, pia kushambulia upande wa pili. Yeye amekuwa ni chawa wa Diamond tu, kumtetea Diamond na vitu vingine, yuko sawa kwenye hichi ambacho amekifanya, lakini kuwaomba radhi kwa namna hii pia kwa kukejeli kwamba isingekuwa yeye basi video isingeenda na vitu vingine kama hivyo. Niandikia hapo kwenye uwanja wa comment kupitia SamMisago TV. Endelea kutufuatilia sisi kama chanzo chako namba moja cha habari, kuendelea kuhabarika zile stories za mastaa ambao unawapenda na kuwafuatilia kila siku. Asante za nguvu zinaenda kwa ndugu zangu DSTV ambao wao wana kingamuzi chao ambacho kinakupa burudani wewe na ofa tofauti tofauti. Pia fanya hivyo kujiunga na familia kubwa ya DSTV ili uenjoy burudani tofauti, lakini nafasi yako ni kubwa sana kuniandikia comment kwenye uwanja wa comment hapo kuniambia una feel aje kwenye hiki ambacho amekifanya Baba Levo.